Familia moja katika kijiji cha Angogo, kaunti ya Migori inatoa wito wa kutaka usaidizi kwa binti wao ili afanyiwe upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye titi lake. Mwanafunzi huyo wa darasa la 8 mwenye umri wa miaka 14 anasemekana kukumbwa na kufura kwa titi lake kwa njia isiyo ya kawaida tangu alipoanza kubalehe. Uchunguzi wa kimatibabu ulifichua kwamba uvimbe kwenye titi lake la kushoto unahitaji upasuaji.
Maisha kwa Vera Anyango hayajakuwa ya kawaida tangu alipoanza kubalehe. Huku titi lake likivimba kwa njia isiyo ya kawaida, mwanafunzi huyu wa darasa la 8 mwenye umri wa miaka 14 alilazimika kuacha masomo mwanzoni mwa mwaka kutokana na unyanyapa kutoka kwa wanafunzi wenzake.
Shule wa marafiki zangu walikuwa wananicheka wakinisengenya ati niko na mimba. Mara mimi ni mtoto mdogo lakini niko na matiti makubwa makubwa. Na walimu vile walisikia wakaita mamangu, wakamuuliza, wakasema mi sina mimba, ni matiti tu. Sasa hao walimu walininunulia sidiria mbili. Vile nilizivaa hazikumaliza wiki, zikakatika na nyuma. Mimi nilikuwa nakaa tu nyumbani bila kwenda shule.
Vera ambaye huishi na nyanyake mkongwe anasema licha ya kwenda katika hospitali kadhaa za Migori, hali yake inaendelea kuwa mbaya zaidi. Ni baada ya kuagizwa kwenda hospitali za Aga Khan na Tenwek ambapo uvimbe uligunduliwa kwenye titi lake la kushoto.
Venye tulifika Homa Bay, madaktari walinipima. Vile nilipelekwa kwa x-ray, hakuna kitu yenye walipata, lakini titi langu la upande wa kushoto walipata kitu kama kimekuwa hapo ndani, humo ndani. Sasa hiyo kitu walisema ndio inanisumbua, wakasema hormones zangu ziko juu, zinafaa zirudishwe chini.
Sasa anatoa wito kwa wahisani kumsaidia kwani hawezi kugharamia upasuaji. Michango inaweza kutumwa kwa Kufina Majengo kwa M-Pesa kupitia nambari 071 782 6514, 071 782 6514. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily Kibade.